Tunapenda kuvaa, lakini tutavivaa na tutapata chakula kwa njia gani? Karamu inaweza kusukuma ukabebe deni ya nyama na kesho ushinde kuilipa, na kesho kutwa ukakuya kukudai bakwambie nyama yangu uko nyama wewe. Unaweza beba vazi ya kuvaa na ushinde kuilipa, na kesho yake ukutanike kwenye jela na bakuita mwizi. Jua kutembea na karamu. Karamu isikufanye utafute benye Mungu ayaandaa. Maria na Yosefu banaacha mtoto, banafukuzia kwenye banafukuzia. Mimi nashangaa, Maria, mama mulisha kupenda, mulipenda kutangulia, mulisha kuwa mbaya, bo munarudilia nini? Banarudilia nini? Tafuta kwanza Yesu, tafuta Yesu. Kumbe katika maisha vyote vyenye utapenda kuvifukuzia kuvipata, kama hakuna Yesu utafiniri tu kudia.
Kweli.
Tafuta ndoa mu Yesu,
Kweli.
tafuta kazi mu Yesu, tafuta kusala mu Yesu, tafuta baraka mu Yesu,
Amena. Amina. Kweli kweli kweli.
tafuta kuinuliwa mu Yesu. Karamu isikufanye uachane na umsahau Yesu.
Amena.
Baba na mlezi na mama Maria wanamsahau Kristo sababu ya acha. Kitabu ya Methali 17 mstari wa kwanza tunasoma, inasema hivi: ni heri chakula cha mboga na salama kuliko nyumba ya karamu na magomvi na manunguniko na maneno. Bandugu, popote kwenye uko kumjini yote uko, jifunze kutosheka. Karamu isikufanye uachane na Mungu juu ya karamu. Kama chakula kikaonekana, amina, tunakula na tunafurahi kwa utukufu wako. Kama tutavaa, tuvae, turinge na pembeni yetu Yesu iko.
Eko. Amena.
Tukule, tuvae na pembeni Yesu haiko.
Eh.
Eh? Ni kweli? Maria na Yosefu balifukuzia matumbu ishashiba na wali. Twende. Twende. Yesu haiko. Tuliacha kitu cha lazima, turudie. Angalia, utarudia kinyume nyume.
Yo.
Beko leo benye banaanza regretter mali biko nayo, abaione tena kama ni mali, sababu alipotezaka Yesu.
Kweli. Amena.
Beko leo benye banakuwa na mafonction na magrade munene munene mu gouvernement muinchi, lakini sababu aliacheka Yesu abana amani.
Ndio.
Au nisikie kanisa? Inakuya makaramu, inakuya yenye itaacha batu benye abanywake mwaka mzima. Mais juu ya siku ya karamu njo banamwambia se shukunywe kwa basi, ni leo tu, ni leo tu, ole ole. Unamuuliza, ndugu, wewe unywake ulikunywa juu ya nini? Asema hapana, leo ni siku ya karamu. Anamwacha nani?
Yesu.
Anamwacha nani? Sababu ya karamu. Hii karamu kuko batu kumakanisa, muangalie tu, kuko makanisa yenyewe itabarikiwa na pombe hapa kumadhabahu. Na pour votre information, kuko makanisa yenyewe kila tu ibada wanaibarikia. Haleluya. Kuko bengine benye batafata Juu ya karamu bataibarikia pombe kumazabao, anakunya na batu kule mkusu. Asante Yesu. Eske Yesu iko pale?
Ata.
Alibaacha zamani. Haleluya! Yesu haiko. Eli ni pale akakoti kaikaisha chuyuka hivi. Haleluya!
Iko Yesu.
Lakini pembeni kuwe na nini?
Iko Yesu. Yesu.
Eli nikonde hivi, niko hapa sababu ya kukula mkula mbaya. Me pembeni nani awe pale?
Yesu. Iko pale Yesu.
Hey, Maria na Yosefu balifanya ile. Banafukuzia tu kusafari kuangalia Yesu haiko katikati yao. Utarudia. Mwambie sio utarudia. Ndio maana Biblia inasema hivi, angalisho aliyekuwa wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho.
Wa mwisho.
Maria alikuwa anajikuta na Yosefu biko ba kwanza. Me vile balimwachaka Yesu, bakafanya nini? Balikuwa ba mwisho baka.